Mimi naitwa Muse Ali Kuno kutoka Kambi Mpya, na maoni yangu ni machache. Maoni yangu yani vile watu wanafanya mlango na dirisha sijafurahia na sijatosheka naye. Sisi tukuwa jamii ya Isiolo, sisi ni madugu watu wote na hakuna watu tunabakua, lakini vile Mohamed Koto na kansela walifanya ni ajabu na tujafurahia. Na hiyo ni kama ile 1982 ile ilikuwa wanabandua Moi, wanaleta sheria kama hiyo. Na hii kansola katika hodi yao hakuna ajambo walifanya hata moja. Kukuja anasema tu ati ni gafara, hiyo ni kutafutia wakubwa. Kansela wote wakati waliingia katika hii mahodi yetu ya Isiolo, hawa waliingia kujenga nyumba ya mawe, kujirembusha, hakuna jambo moja. Wanasema tunafanyia wananchi.
Kwa majina anaitwa Martin Kerema, mkaaji wa Bulapesa. Kwetu ni hapa Bularera, hapo barabara ya kuingilia Kawosh, ile mahali ambapo tuliona juzi bwana governor ametuma watu wakaanza kupima barabara. Kwa miaka karibu 60 kutoka Kenya ipate uhuru ama 65, sisi Bulapesa hatujaipata mtu anatuwekea hata maram. Hatujawahi pata kiongozi yoyote ambaye anataka kudeal na shida za watu wa Bulapesa. Juzi akuwa pale Bulampya alisema mambo ya Bulapesa atamaliza. Na mimi nilikuwa shahidi juu mahali barabara inapita karibu na kwetu, tuliona barabara inapimwa. Kitu ingine utakuja yako. Kitu ingine tulichagua MCA mwaka wa 2022, Mr. Waithaka, ndugu yetu ama baba yetu mkubwa, kumepotea barabara. Public participation inafaa kuwa na MCA hapa. Kama wana Bulapesa tulikutuma, uko wapi? Jitokeze hapa Waso, ukuje utuambie ni kina nani wa Bulapesa walikutuma. Juu mimi sikumtuma, kuna mtu alituma MCA?
Kwa jina mimi naitwa Halima Wakala. Mimi ni mtu ya Bulapesa, nakaa Bulapesa. Tujawahi kuona MCA yetu kutokea tumejenga Waithaka. Tujawahi kumuona, hakuna maendeleo ametuletea. Mtu akikuja kumwambia shida ya watoto ya shule anamwambia yeye hana chochote. Anasema analipisha ile pesa amefanya naye campaign. Hakuna maendeleo amefanya. Sasa yeye anatutoroka, anajua ile kitu anafanya anatutoroka. Na sisi gavana yetu tuko na amani na yeye. Na ako na amani yeye ni mtu ya maendeleo. Kutokea amekuja amefanya maendeleo mingi. Njia sisi ya Bulapesa tujawahi kupata, tumepata. Tumetengenezewa na tuko na usalama na yeye.
Sasa wanapiga vita gavana yetu.
Hakuna haja ya kupiga
Sasa Waithaka tunapeleka nyumbani.
Hakuna haja ya kupiga gavana yetu vita. Sisi tunamwambia Rais Ruto atuangalie, sisi ni watu wa amani, wanapiga rais gavana yetu bure. Tuko na Ruto. Sisi tunataka gavana yetu akae pamoja. Ndio hiyo.
Mimi kwa majina naitwa Ahmed Wako. Leo tumekuja hapa, tumejitokeza vile mnavyoona kwa sababu ya kutoa sauti yetu. Tukiwa hapa Wabera, kura participation yote dunia yote inajua. Sisi tumekataa kitu inaitwa impeachment. Tumekataa nini? Impeachment. Tumekataa nini? Impeachment. Juzi wakati miaka mbili iliyopita tulichagua gavana wetu Abdi Ibrahim Guyo. Wanataka kutujaribu sasa. Wajameni, si ni sisi tu tumemchagua?
Ndio.
Si ni sisi tumemchagua?
Ndio.
Kama ni public participation, tunaogopa?
Hakuna.
Si ni starehe yetu?
Ndio.
Kama ukweli iko, kama ukweli iko, si ni haki yetu?
Ndio.
Si tumejitokeza?
Ndio.
Mimi nina hakika 98% ya Isiolo yote, Ni ya Abdi Ibrahim Guyo.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Wako, mimi ni mkazi wa Wabera Ward. Leo tumekusanyika hapa sisi kama watu wa G4G. Sisi ni watu wa Kayole wote, si ndio? Jambo la kwanza nataka kusema hivi. Jambo la kwanza nataka kusema hivi. Hapa mahali ambao tuko ni Wabera Ward ambaye ni gazetted na IEBC, si ndio? Iko gazetted, na sisi leo kama timu ya Kayole tuko hapa, tuna support Kayole na tunasema hatu support impeachment ambayo imeletwa na County Assembly. Yes. Ya pili, Gavana Guyo amefanya kazi katika kaunti yetu Isiolo kwa mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya elimu. Si wananchi wote mumeona ile kazi gavana amefanya? Ndio. Tunasema hivi, ile impeachment ambayo inafanyika katika County Assembly sio impeachment ya wananchi wa Isiolo, bali nimeletwa na watu kutoka Marsabit na Mandera, si ndio? Ndio. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Wabera tuko nyuma ya Gavana Guyo na tunasema kwamba MCAs mukicheza sisi tutaita kitu inaitwa recall, tuwarudishe nyumbani. Ya mwisho ndapea wenzangu nafasi. Gavana Guyo kutoka ashike uwatamu wa uongozi ni miaka 2. Amefanyia watu wa Isiolo kazi mingi, kama ni maendeleo, kama ni shida mambo ya barabara, kama ni mambo ya security, kama ni mambo ya education, kama ni kuempower vijana, hakuna governor amefanyia watu wa Isiolo kazi. Kwa hivyo wananchi mnasema no MP? No MP?
Kwa majina naitwa Sadia Alake. Mimi nimekataa impeachment ya gavana wetu. Kwa sababu gani? Wale wameleta hii impeachment ni kutoka Mandera, Marsabit na wengine wale wako hapa, wale wanajivunia wabonyenye, wale wamezoea kunyanyasa watu hapa ndani na wanataka kuleta vita kati yetu na watu wengine tunaishi na hawa hii Isiolo yetu. Na Isiolo haina ukabila, tuko sote.
Mimi naitwa Hussein Gure, area kutoka hapa Wabera. Hapa ndio area yangu ya kupiga kura, na nimefanya public participation na nimepiga kura. Mimi na appeal kwa President Ruto, hii kitu inaendelea hapa Isiolo hatujawahi kuona maisha yetu tangu mwaka 60 tumekaa hapa. Leo ndio mara ya kwanza tumeona kama hii. Speaker anachukua ma MCAs nakaa naye msituni, wakina mama na wacha watoto na wacha bwana zao wanakaa msituni nakaa naye nje. Hatujawahi kuona kitu kama hiyo kwa maisha yangu. Mimi naomba ma MCAs yetu wajaribu kurudi, sisi ndio tumewachagua. Kama hawa hawatarudi, sisi tutachukua hatua kwao.
Naitwa Diana Jerry. Tunampenda gavana wetu na asitolewe. Hata wasijaribu kumtoa, tunampenda sana.
Kwa majina naitwa Sofia Guyo Alake, natoka Bulapesa Ward, Mabatini area. Waithaka alikuja kwetu, alituomba kura, we voted him, tukampeleka MCA atuwakilishe sisi kama jamii ambayo tuko mashinani huko. But Waithaka, since we voted him, tujaiona Waithaka, tujaiona maendeleo yake. Saa hii wanaleta motion ya kuimpeach our governor, our able governor. Huwa amekumbuka mpaka barabara ya lami tumeletewa sisi. Kayole barabara inapita kutoka Bula inafika mpaka karibu Mabatini, tuko majirani pale. Vijana hata wamepata ajira. At least kidogo tunaona kuna something inafanyika ambayo iko courtesy under Governor Guyo.
Guyo Kayole.
Sasa hii governor tunasikia amekuwa impeach, wanataka kumimpeach. Where is our MCA? MCA tu ako wapi?
Tunapanda barabara lami.
Kama wameleta motion ya kuimpeach governor, sisi ndo community ambayo tulivote, angeleta table kwetu sisi kama vijana, kama wamama, kama wazee wa Bulapesa, tujadiliane, tuone tutamuondoa ama tutamregesha. But tujamuona Waithaka. Sisi tunauliza Waithaka, where are you? Tulikutuma kama nani? Tulikutuma kama nani wewe? Tulikutuma wewe, ulikuwa umetumwa na raia, ulitumwa na community ya Bulapesa. Tujakuona.
Since motion ilikuwa imeteboliwa, tuja kuona Waithaka, where are you? Umetumwa na nani? Unaenda kuwakilisha akina nani? Sisi ni youth, tuko hapa. Sijui wana alikutuma, jilete kwetu ukae utuwakilishe, lakini sisi unajiwakilisha wewe. Personal interest hatukubali. 10 bila break, G4G.
Kwa majina anaitwa Mohamed Abdullahi, mkazi wa hapa Bulapesa. Yangu ni kwa MCAs tu. Yangu ni kwa MCAs, wasikuwe hapa hivi kama Gachagua. Wakati ile umekosa interest kwa mtu ndio unaanza kumpiga vita. Afu MCAs wa Isiolo walichaguliwa na wakazi wa Isiolo watufanyie kazi, si wafanyie Aliroba kazi. Wakitaka kuimpeach governor, wakitaka kuimpeach governor waende wasimame kule Mandera mahali Aliroba ako, wapige kura wa impeach pale. Hapa hivi. Alafu ya mwisho, hizi allegations zote ni uongo. Walikuwa na yeye skuli, alikuwa anafanya kazi. Mbona kama alifanya makosa wajasimama na yeye? Uadilifu ni mtu akifanya makosa, awe mkubwa wako awe mdogo wako, akifanya makosa stand up to him hapo hapo, malizane. Hii kesi ingefika hapa ingekuwa imeisha wapi? Siku ile tu aliharibu. So kama interest zenu zimedify na governor G4G, tafadhali.
Mimi ni mama community. Mimi ni mama wa vijana.
Ndio mama yetu.
Ninasema gavana yetu 10 ni tena, na tumekuja kupitisha gavana yetu, hakuna mahali anaenda. Ule ataenda ni Waithaka, Mheshimiwa Waithaka aende nyumbani. Na ninamwambia rais yetu Ruto, ninamuomba kura ni yako, tafadhali ingia katikati ya hii maneno ya Isiolo. Manini kansala wametusumbua, wameenda raha yao, wamekula pesa. Sisi tunaumia hapa, sisi tumeumia hapa. Makansala wanakula raha, wako kwa mastarehe, wale tulimwachagua. Ninaomba rais yetu Ruto kuja angalia hapa, siasa inaendelea, na sisi tunapenda gavana yetu, hana ukabila, hana nani, yeye anatufanyia barabara, wasituharibia. Rais Ruto, tunakuomba ukuje Isiolo waongee na hawa makansala wakuja watufanyie kazi.
Kwa majina naitwa Moreno Ocampo aka Ocampo. Mimi ni mkaaji wa Bulapesa hapa Waso. Hapa ndio tulipigia Guyo, tukapigia Rais William Ruto na tukapigia Waithaka. Lakini leo hatuoni Waithaka hapa. Waithaka kitu wa kwanza, yeye hajaionekana Bulapesa. Yeye tunamwanzia leo Waithaka bye bye, Waithaka bye bye. Na tunaomba rais wetu William Ruto ambaye anapenda amani, ambaye hata amepata mawaidha kwa mzee baba. Tuko na imani na Ruto na tunasema Kayole ni 10 na Ruto ni 10 bila break. Kama vijana wa Isiolo tumeongea, Waithaka bye bye, Waithaka bye bye.